Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, daladala zetu ni salama kwa abiria?
Daladala tunazosafiria zina usalama unaotosha? Na je, nyie abiria mnaotumia mnaonaje hili swala? Bibi, of course tunajua kwamba daladala ni chombo cha usafiri ambacho tunatumia sana, lakini sheria za barabarani zinasema kwamba vyombo vya usafiri viwe na mkanda, kuwa na idadi fulani ya watu wanaokaa, labda matairi yawe ya kiwango fulani, na kadhalika na kadhalika, au capacity. Wanaandika mpaka namba bibi, wanaandika labda basi hili watu maximum watu 60, basi hili maximum watu 12, basi hili na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tukasema, lakini ukiangalia mara nyingi sana hatujui kama sheria hizi zinafuatwa na sheria hizi ambazo zimewekwa kwa ajili ya usalama zinafuatwa. Tukasema tuongee na Watanzania ambao wanatumia vyombo hivi watupe mtazamo wao. Dada, toka umeanza kupanda daladala, kitu gani cha kiusalama kimoja tunitajie ambacho unajua au umekisikia kwamba ni lazima kwenye vyombo vya usafiri vya umma kama daladala?
Huwa wana nani, wanachukua abiria kupita uwezo.
Ngoja kwanza. Kitu gani ambacho kinapaswa kifuatwe? Labda unaweza kuniambia kuvaa mkanda, watu wasizidi, yaani vitu gani?
Katika usafiri wa daladala.
Ah, kuvaa mkanda.
Okay, hiyo ya kwanza.
Kwa usalama zaidi, vifaa mule inabidi ipatikane wanaita fire extinguisher kwa ajili ya tatizo, lakini kwa Dar es Salaam vifaa hivyo havitumiki ingawa vipo mle kwenye gari.
Utakuta tairi dereva asubuhi ile haangalii gari iko vipi. Utaingia ndani ya daladala, ukifika njiani pancha, mnateremsha, mnaambiwa chukueni tiketi muingie gari nyingine. Kusema ukweli hawafuatilii.
Vitu vingi tu, kuna kama kwenye siti utakuta unapanda gari mbovu, mtu anazama. Ndio hiyo tu.
Anazama mambo ya bibi hayo sasa.
Unazama kwenye gari?
Siti mbovu, sasa unakaa hadi huko labda kumefumuka chini. Mtu unakaa unaingia chini kabisa.
Na analizika kabisa, naenda na safari.
Analizika mradi afike kazini hawai. Ni hayo.
Na je, okay. Na je masuala ya mikanda, level city na nini? Sababu sheria inasema kuwa na level city. Wenzetu Nairobi Kenya bwana, mabasi hamna cha kusimama, ni level city. Kwa nini unadhani kwa wanasema kuwa na level city?
Level city inasaidia kwamba watu kwanza tunakuwa hatujai mule, tunakuwa yani hata magonjwa yanakuwa hatupati kwa sababu mtu anapojaa tunaning'iniziana hapa, mtu kama hapa mimi nakaa nasimamia hapa, majasho yanadondokea mimi. Kwa hiyo kuna magonjwa yanaweza tukapata toka ya kama ya ngozi na kadhalika. Ndio maana wameweka level city ili watu kila mtu tukae kama hivi tulivyokaa, kwamba tunagusana lakini sio kama tukijaa zaidi.
Daladala wanachojali wenyewe ni kujaza abiria tu. Kuna kipindi hata mlango tu kufunga mlango inakuwa vigumu, lakini gari inakuwa inaenda.
Wewe kama abiria umeona yani kwanza unapokuwa uko katika safari zako, uko katika kituo cha daladala unasubiri usafiri. Kwa hiyo unaweza ukakuta gari iko nje iko safi tu, umeona, na wewe uko na haraka zako. Kwa hiyo hauwi makini kwamba kusema eti nichunguze gari hii tairi iko vipi kule nyuma. Kwa hiyo unachoharakia ni kuingia tu ndani ya gari na gari inawaka inaondoka.
Sasa tuende kwenye kipengele ambacho nakipenda sana kinachoitwa Zama Ndani. Tukutane na dereva huyu ambaye atatupa undani ambao tunajadili, afu tutarudi na kuongea na Tanzania.
Kutokana na uzoefu niliokuwa nao wa kusafirisha abiria, na hakika kwamba abiria wangu ninaowasafirisha kwa usalama, except gari kama inakuwa mbovu, namweleza mwenye gari kwamba gari yako ina tatizo hili hili, kama ana uwezo wa kuitengeneza aitengeneza. Kuna mwingine anakuambia kwamba bwana, hilo tatizo hilo nenda kwanza, baada ya siku kadhaa tutaitengeneza. Ndio yale magonjwa unayoona kwamba unatembea unaona chini unaiona lami, mara maji yanaingia ndani. Kwa hiyo mia kwa mia mimi hali ya abiria katika gari ambayo ninaiendesha mimi ina usalama mkubwa zaidi. Hizi gari za abiria nyingi hazina seat belt, na gari zingine inakuwa tatizo la hizi siti, tunaweza tukasema kwamba uzembe wa dereva, kwa sababu unapoenda kupaki gari jioni, unatoka unakagua gari, unacheki siti zangu zote salama. Kama kuna siti mbovu, basi asubuhi kabla ya kuondoa gari, sasa simu zipo, unampigia simu mwenye gari, bwana, kuna siti zimekatika, siwezi kuingia barabarani kufanya kazi, kwanza nikarekebishe. Lakini mwingine yeye anaamua kufanya kazi tu hivyo hivyo, ndio unakuwa usalama mdogo kwa abiria. Kuna gari nyingine ukikaa kweli siti zinakuwa karibu karibu, watu ukikaa namna kukaa wewe unapata shida. Sawa, sasa ile yule ana tamaa, kasogeza zile siti karibu karibu ili apate abiria kwa wingi.
Gari zingine tunazikuta kweli zimechoka. Bati nayo linakuwa na kutu hili, na tuseme floor yenyewe nzima inakuwa na kutu. Ni hatari kwa abiria kwa sababu ile abiria likimkata kuna hatari ya tetanus. Kwa ujumla tu gari ikiwa ya aina ile usalama kwa abiria ni mdogo. Mimi nawashauri wenye magari inabidi waziboreshe gari zao ili zikiingia kwenda kufanya kazi ya kubeba abiria hiyo na usalama zaidi kuliko kuwa na mashaka mashaka. Sasa mimi ninapokushauri bwana, gari yako bovu itengeneze. Bwana gari sijui taa kubwa zimeungua, kanunue zifungwe. Kila siku sinakuletea 100,000. Sasa kwa nini uniambie bwana paki pale? Ina maana hutaki kutengeneza. Unamtafuta mtu mwingine mwenye njia ya kuzidi mimi achukue ile gari aingie barabarani. Ina maana usalama kwa abiria utakuwa mdogo.
Tumerudi, tumetoka kumwona dereva Shaibu akitupa undani wa hali anayofanya nayo kazi na utaalamu wake juu ya masuala ya usafiri na uendeshaji wa daladala. Bibi, umeona pale ma gearbox pale mabovu, eti gearbox tena, gearbox iko chini. Nini kwenye shaft pale, gear shaft pale ziko wazi, dashboard mbele na mashimo mashimo na kadhalika. Na ndio vyombo vyetu vingi vinavyokuwa. Lakini mimi issue yangu zaidi ni wananchi tu, ndio maana tulianza tukauliza vitu vya kiusalama ni vipi? Ni hivi, ni hivi, ni hivi. Lakini wananchi tunaingia kwenye daladala ambazo hazina hivyo vitu na tunaona. Lalaumiwe nani hapo mama?
Alaumiwe mwenye gari, dereva na sisi wenyewe vile vile. Inabidi tuangalie.
Sasa basi, unapopanda kwenye basi ambalo halina mikanda, ule wajibu wa kujilinda uko kwa nani? Brother.
Wewe mwenyewe binafsi ndio inabidi ujilinde, lakini kama alivyosema huyu mama, tumenasa na usafiri, utachagua gari ngapi mpaka ufike safari. Kwa hiyo inabidi lazima tupande tu, iwe mbovu iwe nzima, si haja tupate usafiri wa kufika, lakini hatuna ule umuhimu wa kupeleka malalamiko popote, kwa kuwa tumeridhika na hiyo hali ya kugombania daladala.
Sasa hapo kipi bora? Uzima, usalama wako au kupoteza uhai? Niende tu, bora nipoteze uhai.
Bibi, hilo swali au jibu tayari unalo?
Oya,
Namuuliza yeye kwamba kipi bora kati ya hilo. Yaani naona bora apande.
Achelewe au
Usalama wake au afike haraka?
naona labda nirudie kwamba tatizo uhai ndio muhimu, lakini inashindikana kufuatana na matatizo.
bibi issue Yeah.
Na ukifikiria katika Dar es Salaam hii daladala zote hakuna yenye mkanda wala hivyo vifaa ambavyo vinasemekana. Na pia serikali kama serikali kinachoangalia yeye ni kumwangalia dereva hana suti, unaona, kamchomekea fulani, lakini sio kuangalia usalama wa wale abiria waliokuwa mule ndani na kuchunguza vitu ambavyo vilivyokosekana katika ile daladala.
Yeah. Yeah.
Ndicho kinachotushinda. Sasa utasema mimi hii hapa sitapanda kwa sababu haina mkanda au mbovu, lakini kuna mbovu zaidi ya ile itakayokuja ukishamaliza muda kama dakika 10, gari zenyewe zinazokuja ni zile, inabidi upande hivyo hivyo, utafanyaje?
Juzi nimeona gari inatoka Kawe, si Mbagala Kawe, na tai moja, na ni usiku saa 3,
Inamulika tochi moja tu.
tochi moja.
Utafikiri bajaji au pikipiki, kumbe
Nikasema hawa abiria na wenyewe kwa sababu ya usafiri wetu wa tabu, wameona bora wapande ile gari ili wawahi kufika, lakini ni matatizo zaidi
Hapo usalama barabarani wapo.
wapo.
ndio maana nasema tusuluhisho tufanyeje sasa, sababu tumeshaanza kujadili ndugu zangu, suluhisho lazima lipatikane humo.
Alafu tena hapo unakuta tena gari hiyo hiyo mtu kaning'iniza mpaka matako ananing'inia nje, na
Kuning'inia sasa bado ni traffic.
trafiki anatakiwa aangalie mlango ufungwe,
Yaani wewe unaning'inia makusudi, lakini unataka mpaka trafiki aje tena utamkuta kabisa mtu ananing'inia kabisa yuko hivi.
ning'inia hivyo hivyo,
Anang'ang'ania mpaka aje trafiki eti amwambie uangalie usalama.
sio trafiki amwambie. Hata konda mwenyewe anatakiwa aache ile tamaa ya kujaza watu katika
Kwa hiyo jamani, sasa tumeongea mengi. Suluhisho tufanyeje? Mimi nataka suluhisho kwa sababu wote tunarupiana, ni konda, ni wananchi, ni serikali, ni traffic, blaza, suluhisho.
Fanyeje sasa?
Mimi nilikuwa nafikiri kuwe na utaratibu wa kupewa elimu wananchi pia,
But imeonekana hapa tatizo sio elimu, kwa sababu wote mnajua.
yani elimu kwamba tuwe tunakumbushwa kwenye vituo vya daladala. Tukishakuwa tunakumbushwa pia na trafiki au serikali isimamie, utawala wake usimamie kwamba vyombo vyote vya daladala viendane katika sura hiyo.
Hapo juzi kati hapo tulisikia kwamba kuna daladala zote zinatakiwa ziwe chini ya kampuni, kwamba apewe mtu mmoja aziendeze yeye, yeye ndo atakuwa anapokea magari. Hiyo ndio mimi solution itasaidia, tuvute subira, muda ukifikia basi gari zitakuwa kwenye salama, kwa sababu zipo chini ya mtu mmoja. Kwa hiyo mtu mmoja yeye ndo atakuwa anakagua gari, atakuwa anaruhusu gari hii ndio ingie, hii isiingie, hii mbovu, atakuwa anaangalia vigezo vyake vya kupokea zile gari ambazo Zinakuja kuomba pale mkataba.
Bibi amegusia kitu ambacho kinaanza kuja. Serikali inafikiria kuleta kampuni ambayo itasimamia daladala zote. Kama alivyosema brother kwamba
Lakini tuangalie hata hizi zilizokuwa sasa hivi barabarani zinakuwa kwa mfano 10 zinakuwa za mtu mmoja. Ina maana hafanyi hivyo. Huyo ndio ataleta zaidi ya 10 20, hafanyi hivyo na hajui wajibu wake. Anko hapo.
Suluhisho ambao naliona mimi, serikali na sisi wananchi tungesaidiana. Kwa mfano, unapokuwa huko kwenye gari au angetoa namba mwenyewe, umeona kwamba gari yoyote ambayo unaona ina matatizo, unapofika karibu na traffic unampa taarifa yule mtu.
Namba zipo. Zipo nyingi tu tena mpaka kwenye magabasi.
Zipo hizo namba. Sawa, licha ya namba kuwepo pia, yani naona hilo suluhisho ingekuwa kwamba unapokuwa huko ndani ya gari ina tatizo hilo, mbele yake labda unakutana na trafiki, tunampa hiyo taarifa kwamba atusaidie sisi wananchi kwa usalama wa mali yetu.
Magari mabovu huku mjini hayaendi, yanakwenda huko vichochoroni.
Yaani kuna mabovu zaidi ya haya mjini.
Ni hatari tupu, lakini mtu unapanda lazima utakwenda na nini, usafiri hakuna, ndo yale yale, inabidi mtu uingie tu, tunaomba Mungu.
Magari inaenda hivi.
Siku moja ndani nimekuta gari si linaenda hivi, lakini hilo linaenda enda hivi.
Yaani matairi yako huku, chassis iko huku, bodi iko hivi.
Yaani bodi ile limegeuka hivi. Linaenda barabara limeacha. Sasa nikawa nauliza nini ile? Jamaa mmoja fundi akaniambia bwana ile imekatika nini? Center bolt sijui ndio inaondoka hivi.
Accident.
Na watu wamo humo humo. Akasema
Na baadaye
limefika mbele limebuma huko.
Watanzania tumefika mwisho wa mada ya kwanza. Tanzania wametoa hisia zao. Kumbe nimefurahi kujua kwamba tunajua usalama barabarani inabidi uweje, tunajua vitu gani inabidi vifanywe kuhakikisha kwamba usalama wetu upo, lakini kutokana na mazingira na sema uharaka wa maisha na uwezo na nini inabidi tuishi hivyo. Lakini sisi kama Minibuzz kazi yetu ni kudokeza kama hivyo tulivyodokeza vitu gani vya kubadilisha na kuchukua maoni yenu. Wengi wamesema kwamba serikali ingilie, na pia wananchi wenyewe tuna nafasi ya kuingilia, na pia matrafiki sana wameongelea hao bibi kwamba bwana, sio kuangalia vitu vingine tu vya kiusalama. Najua lengo la kusimamisha najua ni kuangalia vitu vya kiusalama, pia tuangalie na vitu kama mikanda na vingineo, hamna sababu zingine.
Lakini mwisho wa yote, wewe mwananchi mwenyewe kuwa makini. Uhai ni mali.
Sasa utachagua wakati daladala karibu 90% zina siti zote da, utafanyaje? Mwanza unasubiri nyingine, unakwambia
Napanda naangalia nikiona vipi nashuka. Nasubiri nyingine. Nitabahatika tu. Ina maana kwa siku yoyote tangu asubuhi mpaka jioni sipati daladala ilikuwa kidogo.
mimi bibi miaka karibu 10.
Zote ziko hivyo
Ufupi, daladala.
Tumemaliza mada, lakini tumemaliza mada. Pumziko mafupi, tukirudi mada pili tena.